Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadu wa nasta'inu wa nastahdi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikuna. Amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa chaneli ya Imamu Mohamed Malina, leo pia nakuletea mada inasema hizi ndizo faida za dua ya kisheria. Hizi ndizo faida ya dua ya kisheria, ifahamike hivyo. Hizi ndizo faida za dua ya kisheria, na naleta mada hii kwa ajili ya kuwajenga wote ambao wanafanya huduma hii, kuwajenga kitauhidi, kiakida, kuwajenga katika tawakul, na wasio na hofu, wasio na mashaka. Wao wako juu katika tiba hii, na wajue kwamba wao tiba yao, kazi yao wanaifanya hii ni kazi ambayo ina kibali cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kazi ambayo Allah ameipenda na Mtume sallallahu alaihi wasallama, na wajue kwamba wanakuwa na msaada wa Allah wa karibu zaidi. Unapofanya huduma hii unakuwa na msaada wa Allah wa karibu zaidi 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 zaidi. Kwa hiyo lazima ujiamini kwamba wewe uko kwa Allah, lakini wale ambao wanafanya huduma ya kisheria kabisa bila kuchanganya changanya na vitu, hao ni wana nguvu kweli, japo wao hawajijui. Yaani wewe uko strong kweli kweli, wewe ambaye umemtanguliza Allah, lakini inatakiwa wewe muda wote sasa umseme Mungu, mseme Allah muda wote, umseme Allah muda wote, umpwekeshe Allah muda wote, umwachie Allah uwezo na ukubwa muda wote. Yaani wewe hata shetani akitaka kugiribu, mwambie mimi siwezi, lakini yupo Allah aliyekuumba atakuweza. Shetani akisema mimi wewe uniwezi, mimi hivi na hivi, nitakushinda, nitakuua wewe, mwambie uweze kuniua ila biidhnillah. Allah yupo, Allah atakutosha kwa sababu yeye ndiye amekuumba, unavuta hewa yake. Jivue kwenye ukubwa, jivue kwenye uwezo, mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi una nguvu kweli kweli. Kwa hiyo faida zinazopatikana ni nyingi sana, ambazo kwa ufupi kulingana na muda wa kipindi nitazungumza chache ambazo Allah ataniwezesha. Faida ya kwanza kabisa, wewe ambao umesimama kiakida, kitauhidi, kisheria kabisa, uchanganye changanye na vitu vingine, unapata faida kwamba huwezi, namba moja, huwezi kudhurika na shetani yoyote unapokuwa katika huduma. Huwezi kudhurika na shetani wa aina yoyote unapokuwa katika huduma. Hapa sasa nahitaji nipashereheshe, nipazungumze kwamba hapa wewe unapokuwa unafanya huduma, hata kama atapanda shetani kichwani, hawezi kukudhuru wewe kamwe, hawezi kabisa. Hata kama atafurukuta, utaona atakuwa anafurukuta kujinasua katika kuumia. Yaani atafurukuta kujinasua katika kuumia, kwamba anaumia sana, namna gani anataka anaweza akajinasua. Furukushani atakuwa nazo, lakini sio za kujinasua yeye anavyoungua, lakini sio kukudhuru wewe. Hawezi kabisa hata kuamsha mkono kukupiga wewe au kukudhuru wewe. Hiyo ni faida mojawapo kubwa kabisa kabisa. Lakini wale ambao wamesimama sawa sawa, wale ambao wana mix mix, wanapigwa sana na mashetani hawa ambao wanafanya dua ya kuchanganya changanya na vitu vingine pia wanategemea, utakuta kwanza wanaogopa viumbe hawa. Kwa hiyo wewe faida moja hapo, uweze kudhurika. Jiamini hivyo kwamba wewe unamtawakali Allah, kila kitu ni Allah ndiye anafanya, na uko pale kwa ajili ya Allah, na unaamini Allah atakiondosha hicho kitu. Wewe usihofu tena. Allah kisha kuwepo tayari na kisha kukupa msaada wake. Kuna msaada wa Allah muda wote unao wewe, ungao wewe hujui. Kwa hiyo wewe ujiamini hivyo, kwa sababu sisi ni kazi tunafanya hizi.
Tuna muda mrefu sasa, na Allah kishatuonyesha vitu vingi kweli kweli, lakini Allah akatuonyesha vitu vingi ili kutujenga. Unasoma dua, shetani anaathirika, na baada ya shetani kuisha katika mwili, unaona yule mgonjwa anasema nilikuwa na kama napandwa hasira fulani, kama nahisi kama roho nyingine ananiambia nikuvamie wewe nikudhuru, lakini nashindwa. Kila nikitaka kukudhuru siwezi kabisa. Imani inaongezeka hapo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuna mambo mengi ambayo lazima tuwafundishe, tuwaeleze nyinyi ambao mnafanya kazi ya kisheria. Dumuni sana na dua ya kisheria. Acheni kuchanganya changanya mambo. Acheni kabisa. Wallahi mna nguvu ya ajabu. Hakuna shetani anaweza kukudhuru wewe unapokuwa katika kazi hii. Hayupo. Hayupo kabisa. Awe aje aletwe mtu amechanganyikiwa, aletwe mtu sio ana kichaa, hawezi kukupiga, kukudhuru. Nakwambia atafanya purukushani, lakini hawezi kukudhuru kama umesimama vizuri bila kumchanganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu, hii ni moja ya faida, ni moja ya faida kuitumia. Kina haya umetueleza kina Imam akina Ibn Taymiyyah rahimahullah katika vitabu vyao Fatawa al-Kubra, katika Fatawa al-Kubra kaeleza watu ambao wanamtegemea Allah kwamba hawezi kuathirika na shetani wa aina yote wanapokuwa katika huduma. Lakini mimi haya pia nimeyapata kwa vitendo. Hata mimi nimeyapata haya kwa vitendo kabisa. Hakuna shetani ambaye anaweza akakudhuru unapokuwa katika huduma. Atashindwa kabisa, hatoweza. Na wewe ujiamini hivyo, kama unapoanza huduma jiamini kabisa kwamba hakuna shetani atakaye kudhuru. Kwa hiyo hiyo namba moja, kwa ufupi tunaenda haraka haraka. Namba mbili, dua inamwathiri sheitani aliyoko katika mwili wa mgonjwa na vitu vyote alivyonavyo mchawi na vilivyoko nyumbani kwa mgonjwa. Dua inamwathiri shetani aliyoko katika mwili. Unaposoma dua, kama kawekwa jini katika mwili kafungwa, inamwathiri jini. Na kama sio jini, ni mchawi alifunga dawa, dua inamwathiri mchawi. Na akiwa mchawi kafunga jini, dua inamwathiri jini. Baada ya jini kuisha tu katika mwili, lazima mchawi pia dua imwathiri. Atakuja mchawi katika mwili mithili ya jini. Nawaambieni kabisa, haya mambo yapo. Anakuja kabisa, atajisema yeye ni fulani, anakwambia mimi sio jini shekhe, mimi ni fulani, huyu nilikuwa nimemdhuru hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Anaathirika dua, na Allah akikadiria utasikia mtu ameanguka amekufa. Wanakufa sana wachawi kwenye dua. Nyinyi hamjajua. Wachawi hakuna kitu kingine wanakiogopa isipokuwa ni Qur'an, maneno ya Allah Qur'an. Wanaogopa kweli kweli. Kwa hiyo unaposoma dua, kwanza kabisa inamwathiri shetani aliyoko katika mwili wa mwanadamu. Baada ya kumwathiri shetani, inakuja inamwathiri mchawi mwenyewe na vitu alivyonavyo mchawi. Bi maana mchawi aliokota vitu vyako, alikuokota nyayo, nywele, damu ya hedhi, mate, nishafundisha katika mada zilizopita. Vile vitu akatengeneza uchawi, vile vitu wakati unasoma dua vinaungua kule kule. Kama kuna vitu alifungia, nasema na vilivyoko katika nyumba, vilivyo katika nyumba ya mgonjwa. Bi maana vilivyo katika nyumba ya mgonjwa ni vitu ambavyo wachawi wanafungamanisha pale katika mji wako. Wakifunganisha pale katika mji wako, bi maana wewe utakuwa ukifika pale lazima utaugua tu. Ndio maana wale waganga sasa anasema nitakuja nyumbani kutengenezea mji. Hii haitoshi, nitakuja nyumbani nikusomee mji, nikusomee dua katika mji wako. Sasa kwa wale ambao wamesimama kisheria kabisa, uhitaji kwenda kwa mgonjwa kumsomea dua nyumbani kwake, kusomea dua mji wake. Wewe unaposoma dua hapa inaathiri, inafungua vitu vyote alivyonavyo mchawi na alivyoviweka katika nyumba ya mgonjwa. Wanaweka vitu vingi katika nyumba za wagonjwa nyingi. Sehemu muhimu kabisa wanaweka, wanaweza kuweka mlangoni, wanaweza kuweka getini, wanaweza kuweka kitandani, wanaweza kuweka uvunguni kwako, wanaweza kuweka paka kwenye kiti unachokalia. Mara nyingi katika familia unakuta kila mmoja ana kiti chake. Ikiwa ni kwenye sofa, kochi, kuna fulani mwanamke, mke huwa anakaa hapa lazima. Alafu sisi wa baba kuna sehemu kwamba hapa ndipo anakaa mzee. Kuna kiti chako wewe, una sehemu yako ya kukaa. Hizo sehemu zinarogwa sana. Sehemu nyingine inarogwa ni kwenye mito, hii mito ya kulalia. Kila mmoja na mto wake. Mito inarogwa sana, mito ya kulalia, kwa sababu ni mto ambao unalalia wewe. Na sehemu nyingine inarogwa ni sehemu ya nyumba, sehemu ya nguo zinapotunzwa nguo. Inaweza sehemu zote ya begi ya nguo ikawekwa uchawi, wewe kila ukivaa nguo unaugua. Kwa hiyo unaposoma dua, dua inaathiri vyote hivyo, vinaathirika, vinafunguka mara moja, vinaungua biidhnillahi taala. Wewe ukisimama kwa Allah uhitaji tena kwenda kwenye mji wa mgonjwa tu kumsomea. Na sehemu zingine inarogwa ni sehemu ambayo mgonjwa anapenda sana kulala, kwamba wewe unapenda kupumzika nje ya nyumba yako, nje ya uwanja wako wa nyumba.
Kwamba mara nyingi unalala hapo mchana kupumzika. Kuna joto, ukimaliza kula chakula chako unakwenda kulala hapo, na hapo hapo ndipo unalala kila siku. Sehemu hizo zinalogwa sana. Haya mambo sisi tumefanya dua, anapanda shetani, anakuambia shekhe kuna vitu vimefungwa, lakini vimefungwa, kuna sehemu yeye mwenyewe anapenda kupumzika, anapenda kulala hapo hapo, kuna vitu pia vimefungwa, ndio maana akifika nyumbani anaugua. Wewe unasoma dua tu, vyote vinaungua biidhnillah. Na ukijalia, ukimwomba Allah mgonjwa aone, mgonjwa ataona vyote vinavyofanyika katika mji wake. Kama kuna vitu viliwekwa vunguni ataona, mlangoni ataona, nje ya nyumba ataona, sehemu zote ambazo wameweka wachawi ataona. Hiyo ndiyo faida ya dua ya kisheria. Uhitaji kwenda kwa mgonjwa kwenda kusoma dua, sijui kuchimbua vitu, hiyo watu wanafanya waganga. Wewe ukiona kuna mtu anasema atakuja nyumbani kwako kutoa vitu, alafu mara anaamka usiku yeye mwenyewe anaanza kutoa vitu, huyo ni mganga tu au ni waganga, hata kama atajinasibisha na ushehe. Kwa ndugu zangu, nimeona nifundishe faida hizi, ni faida muhimu kabisa. Na sehemu zingine ambazo zina faida nyingine inayopatikana ni mtu kama aliokota vitu fulani alafu vikachimbiwa ima kaburini, ima kwenye kisuguu, sijui wanahitaji wengine ima kisuguu ni sehemu ambayo mtu anatengeneza nyumba, ali nyumba linakuwa likubwa. Kuna watu wanatupa humo uchawi, kuna watu wanatupa uchawi kuweka kwenye madali yao ya nyumba, yani anakuloga afu anafunga uchawi kwenye nyumba yake, anaweza kufunga uchawi kwenye kaburi, akatupa kabisa kwenye kaburi. Haya sisi tumekutana nayo. Unamsomea dua mtu anakuambia shekhe, nimeona vitu vinalipuka katika kaburi, ya machupa kama 7 hivi analipuka katika kaburi. Nimeona vitu nyumbani kwangu vinalipuka, nimeona juu ya dari vitu vinaungua, nimeona hivi na hivi vitu vinaungua. Ni wale ambao wamesimama kisheria, lakini ndio wanaweza haya. Kwa hiyo faida gani? Faida nyingine anapata msoma rukia ni pale ambapo mwenye kusoma dua za kisheria hawezi hata wakishirikiana wachawi wengi kiasi gani hawawezi kuja kumdhuru. Sisi tunasoma dua, mgonjwa anakuambia nimeona watu wanakuja fulani fulani, wale wa majirani, wale waliomdhuru wote anawaona. Anasema shekhe mmoja nimfanyia dua, akasema wakati unasoma dua shekhe, nimeona amekuja mganga na madunguli yake, akataka kuvamie, akakuzunguka, akazunguka, akazunguka, lakini nikaona akaingia kwenye mwili wangu, akaungua kweli kweli, akapiga kelele na akaomba msamaha. Kweli anapanda kichwani kabisa, anakuambia shekhe, mimi sio jini, mimi ni mganga, mimi nimsaidia huyu, kumbe kanidanganya, sasa napata tabu, naomba unisamehe. Sasa mgonjwa akaona mtu anakuja anazunguka. Kwanza anasema aliona alikuja kama mtu, miguu yake ana miguu ya kuku, ana kwato za kuku, ana nyayo za kuku, nyayo zake ni miguu ya kuku. Jogoo. Akanizunguka yule mtu, akanizunguka, akazunguka, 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 lakini anasema alitokea mtu katika pembe ya nyumba. Ndio maana nawaambia nisomeeni pembe za nyumba nyinyi wasoma rukia, someni Ayatul Kursi sehemu zote na sehemu za mlango. Kila ukimaliza ukitoa tu Allah anaweka malaika hapo. Anasema alitoka mtu mlangoni mweupe, amevaa mavazi meupe, ana jambia linakata huku na huku, akamkatilia mbali yule mtu ambaye alikuwa na nyayo zake zilikuwa kwato zilikuwa ni kama miguu ya kuku. Huyu alikuwa jini. Kwamba jini aling'ang'ana aingia ni dhuru, lakini akashindwa. Lakini alitokea hapo malaika Rahman akamkatilia mbalimbali. Hiyo ndio Qur'an, hiyo ndio tiba ya kisheria. Sasa ile ananisimulia yule mtu nilikuwa namsomea dua, mimi sikuona yale, sikuona kabisa yale, lakini inazidisha imani kwamba kumbe hii tiba ni tiba ambayo ukiifanya kwa akida, kwa ikhlasi na kwa tauhidi ya kweli kweli, unapata msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo miongoni mwa faida ya mambo ni haya, usiogope kabisa unafanya huduma hii, lazima tuyafundishe haya. Ni mambo ambayo pia wanachuoni hao wametuandikia katika vitabu hao, pia na wao waliona kwa vitendo. Hata sisi haya tunayaona kwa vitendo kabisa kabisa. Hata ukitaka kuandika kitabu pia unaweza kuandika. Kwa hiyo nakuombeni sana haya machache sana kulingana na muda wa kipindi, tukomee hapo. Wale mnafanya huduma ya kisheria, basi mjiamini kabisa, nyinyi mko strong na mdumu katika tiba, mdumuni katika kuwasaidia watu. Sawa? Wallahi lazima Allah atakulipeni. Sio jambo dogo mtu anaumwa alafu unampa afya. Mtume sallallahu anasema miongoni mwa faida kubwa kabisa anaipata mtu ni kumpa mtu afya. Yaani wewe ni sababu ya mtu kupata afya. Ni katika thawabu, katika malipo makubwa kweli kweli. Kwa hiyo nakuombeni sana mjitahidi msome sana vitabu, lakini someni vitabu vya kisheria, viko vingi. Kuna vitabu vile kwa mfano Aswalimu Libatari Ni kitabu cha Sheikh Waid Abdul Salam Bali, kitabu kizuri kabisa. Ukikisoma kitabu kile utapata faida. Kuna Wiqayatul Insan min al-Jinn wa Shaitan pia cha Sheikh Waid Abdul Salam Bali, hicho pia cha kwake. Kuna vitabu vingine kwa wale ambao hamwezi kusoma kufasiri Kiarabu, viko vitabu vya Kiswahili. Yuko mwanachuoni, yuko bwana mmoja mwanachuoni amejitahidi sana, Mtanzania huyu kajitahidi, Allah mbariki sana na mfungulie milango ya kheri. Kafanya jambo kubwa kabisa kabisa, kaandika vitabu hivi kwa Kiswahili, pia kanukuu vitabu hivi, kanukuu katika vitabu hivi Aswali Mulibatari, kanukuu Sheikh Waid Abdul Salam Bali, Wiqayatul Insan min al-Jinn wa Shaitan, kaegemea sana kwenye tauhidi, yuko vizuri. Anaitwa Saidi Khamisi Mkama, kafanya juhudi kubwa. Nunueni vitabu hivyo nyinyi ambao mnafanya kazi ya rukia, mtoro viko vingi tu, na wale wauza vitabu msikitini wanapanga panga vitabu msikitini, wale msipuuze nyinyi Waislamu. Nenda katafuta vitabu hivyo, nunua. Kama uwezi Kiarabu, kaandika kwa Kiswahili kabisa vitabu vile, vitabu vizuri kabisa. Amesimama vizuri huyo bwana katika kuandika. Saidi Khamisi Mkama. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Rukia Sheria na Tiba Mujarabu, kaandika hivyo kitabu hicho. Hichi hapa. Kitabu kama hichi unaweza kuwa nacho pia. Nimeleta makusudi ili mtafute vitabu hivi muvisome. Sawa? Kwa wale wanaweza Kiarabu, wiqaya hii hapa Aswali Mulibatari, Sheikh Waid Abdul Salam Bali. Chukueni vitabu hivi msome, ni vitabu ambavyo viko strong, viko vizuri kabisa katika huduma ya kisheria. Pia kuna kitabu hapa Wiqayatul Insan min al-Jinn wa Shaitan. Chukueni vitabu hivi muweze kuvisoma, mtapata faida nyingi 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 nyingi, na mtatoka katika kumix mix mambo, mtatoka katika kusikiliza sikiliza watu. Wewe unasikiliza mtu anakudanganya mambo ya mapete, mambo ya manini, na wewe unakubali. Wewe utafuwezi hiyo huduma, utoweza na utopata nguvu ya tiba. Kwa hiyo nakuombeni sana. Basi tukomea hapo kulingana na muda wa kipindi. Msubscribe channel yetu hii kwa ajili ya kutusupport na kushare katika magrupu, na pia comments zenu tunaziomba mtuandikie pale ambapo mtakapokuwa mnafaidika. Wama alina ila albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.